Karibu sana mpenzi mtazamaji. Kwa majina vile mnajua mimi naitwa Okhwa Lupao, spika wa Bunge la Mwananchi, Bungoma County Mashinani. Kazi yangu mnajua ni kutembea mashinani na kupea nafasi wananchi wetu wa Kenya watoe maoni kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Lakini of late tumeona kuna mambo ambayo yanaendelea hapa Bungoma na kule Trans Nzoia. Hii kitu TAWE watu wengi wachaelewa, lakini nimetembea mtaani hapa, niko leo Paspark hapa Bungoma County kwenyewe, the heart of Bungoma County. Watu nataka watu watoe maoni one by one, lakini kuna mmoja wetu hapa nataka tuanze kutoa. Labda ndugu, unaweza sema jina lako ni nani, alafu tuambie mambo ya TAWE inamaanisha nini?
Okay, asante sana. Majina yangu naitwa Manali Godfrey, mkazi wa hapa Bungoma. Kuhusu maneno ya TAWE movement, mimi sioni hiyo movement mahali penye inaenda. Kwa sababu hata ule register of political parties hawezi register hiyo TAWE movement. Sasa kitu ya kwanza hiyo tayari ni X. For example, hata ile slogan alikuwa anatumia hatupangwingwi pia haikuregisteriwa. Sasa hiyo TAWE movement hakuna mahali inaenda. Second, sisi wote ni Waluhya. Yafaa tukuje pamoja. Kama tuko namba 2 kwa umati Kenya mzima, lazima tukue pamoja, tusipigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano pale magharibi, pale Central, hawa watu kama rais, yule deputy president aka na line watu wake amekuja kuomba Uhuru msamaha, wanarudi pamoja. Sasa sisi wakazi kama magharibi ama Waluhya ama Western kwa ujumla, yafaa pia sisi tukuje pamoja. Huu sio wakati wa kuanza kupigana vita sisi wenyewe kwa wenyewe. Huu ni wakati wa kuja sisi wote pamoja, tujue tutaungana aje na tusonge mbele. Ule mtu ambaye anaanza kugawanyisha Waluhya hatuwezi kubali. Twende polepole na sisi wote tuungane na tufuatilie kitu ya juu. Otherwise ile TAWE movement hakuna mahali inaenda. Ule mwenye anaanzia TAWE movement itamsaidia mwenyewe pengine pale Trans Nzoia, lakini mwishowe sisi Waluhya tutapoteza. Hiyo ndio ukweli. Na hiyo TAWE movement hakuna siku political register political parties atairegister. Hiyo itaishia tu hapo. Asanteni.
Asante sana mtazamaji, huyu amekuwa ni mkazi kutoka hapa Bungoma Town, anatoa maoni. Hello guys, how are you guys man?
I'm good. Kwa majina, I'm doing good.
How are you doing? Yes.
Kwa majina mimi naitwa Gabriel Wafula, mkaaji wa hii Bungoma County. Mimi kama mtu wa mimi ni mtu ya KANU, ile chama ya kitambo. Na mimi kulingana na hii mambo inaendelea ya TAWE movement between Wetangula na Natembeya, mimi na isupport it 100% kwa sababu kitu Natembeya amejaribu kusema ni mimi tangu nizaliwe mpaka nifike hii umri, Wetangula has been there and there is nothing good yenye ameifanyia watu. Saa hizi baloma bakumuyaka kumubi, saa hii chino Wetangula bali yakhapene kakonile nebakhureba bali kakholakho sinanu sye bandu be Bungoma banyala bechifunia kaachiriakho ba vijana banyolakho chinafasi mbakho omundu yesi yesi tawe. Obonanga chimbeke chindi kiongozi sangine ekonile nobona banja khwokesya bali kakholakho sino, kaandikakho bandu ikasi, kasomyakho bana nende kadhalika. Eneno omwami Wetangula akhakholakho esindu syosi syosi tawe. So it's a high time possible Mheshimiwa Natembeya khachariba khukhwokesya direction, khukhwelimisha mbo khubola bungali sesilikho esindu syosi syosi silikho nasikholekhana ta. Nolola kijana nga Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro omutiti sana, lakini nomubona sayi chino ebindu nibyo khakholela nini khakhola ewabwe bili bindu bikali sana nibyo bandu bakhanyala bakali bakhabelieva ta. In fact several nini there is a members of parliament wenye wanaenda huko for benchmarking, kwa sababu huyu ni kijana anafanya kazi. Look at a young boy like Peter Salasya, as much as vilio vituko ni vyakhola, lakini nocha khu ground he's doing a very nice job. Nono eli highest time possible efwe nga wananchi ba Bungoma County khwikhale mala khukanakane khwirebe khuli misa ino khwama in 1980s mpaka saa shino kakholelekho sinanu nisye sili tangible nisye bandu banyala bechifunia. Ne busa khwabechanga busa, there was a time esi natendakho kumukutano kwewe abundu and I was so much shocked. Naloma ali mutilila sabwe nali sayi chino ali khuli namba 3, yani niye niyakanakana ali niye ali nalya nabefwe fwesi khakhwikura sekanyalikhana tawe.
Khakhulile for example nga sayi chino Matiang'i nekabechanga waziri wa nini wa interior. Abele Matiang'i buli nga nacha Kisii chibarua zaidi ya 10 kasutile cha khuandika bana ba polisi nende sina sina. So onyala wambola chinafasi chino Wetangula sachinyolanga tawe, achinyolanga lakini sesilikho siosi siosi sikholekhananga tawe. Nono efwe khumurebe khuli nebacha khu nini khumeza for bargaining table, niye chinafasi chebamuwechanga chino bandu sina banyolanga. Kenako niko maoni kange.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na maoni on the street, lakini kuna majamaa bado pia wana maoni wanataka kutoa, wanataka kutuambia hii Madaraka Day
Ona sisi ongea haraka haraka.
Yeah.
kukuja Bungoma itatusaidiaje, lakini kuna Mkenya hapa ambaye angependa kutoa maoni yako. Hebu angalia kamera tafadhali, twende mbele.
Mimi kwa majina naitwa Benson Wesike Teserios. Na mimi nasema, yani kwa maneno mengi mimi sina maneno mengi, si ndio? Mimi hata nimefurahia Madaraka Day kuja hapa sana. Nimefurahia kuja hapa juu hii Madaraka Day inafanyikianga mbali. Sijui ambapo sisi hatuwezi fika huko. Sasa sisi wakazi wa Bungoma tumefurahia sana. Mwenye anapinga hiyo, atakuwa ametukosea tu mbaya sana.
Niko na swali moja nataka kuuliza.
Iko sawa.
We unaona hii Madaraka Day itasaidiaje watu wa Bungoma?
Tunafurahishwa pia sisi. Tunafurahishwa sana kabisa.
Mtafurahi tu. Ama hii namba 3 ndiye inaleta madaraka?
Biashara nini?
Si yenye watatuongelesha kwa shida.